Tayari sasa.
Iko tayari, nataka ile sport ya juu.
Dakika tayari ni wako. Fatuma, naomba maiki yangu jamani, naomba maiki ndani. Kule ndani. Fatuma kuchukua anashinda kufanyia kazi. Nenda ndani. Naomba maiki yangu Fatuma. Mama Abu, naomba maiki. Mama Abu. Naomba maiki ndani. Naomba maiki.
Ndakumpa bwana harusi.
Salama salama ya Ibrahima, maharusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema. Maharusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema. Masalama ya Ibrahima, salama ya Ibrahima, salama ma salama ma salama tauba salama ya Ibrahim. Maharusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema. Salama, tauba salama, salama ya Ibrahima.
Naomba uko tayari. Akina mama, tukawapokee kina mama wenzenu. Wapokeeni kina mama
Ma salama ya Ibrahim, ma salama tauba salama ya Ibrahim, salama
Ya Ibrahima. Kalonzo, gonga gonga bado. Bado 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 mpaka tulizane hao. Gonga. Gongeni gongeni mpaka tulia.
Ya salama ni ya TV. Salama he ma salama he ma salama. Qad faza man sallu ala alhabibi sayyidina Muhammad
Nakuomba endelea utaonekana kwenye taarifa habari. Jamani, mnamuona Abdi Madevu ataonekana kwenye taarifa habari.
wasalimu.
Abdi ataonekana taarifa habari sasa. Naomba kina mama mrudi nyuma. Naomba kina mama mrudi nyuma. Thabiti, naomba ushike maji. Shika hivyo hivyo kwanza. Hiyo inahusu nini? Mkabidhi shehe wa kata. Thabiti, chukua maji patie shehe. Shika na hii. Mpe mawili. Naomba mrudi nyuma. Nyonge kishamba hata washamba. Uyei na nyuma. Tiwe nafasi ya wanu. Uyei nyuma, tiwe nafasi. Naomba tusi hapo chini hapo. Rudini nyuma. Hapo mlipo. Hapo kina mama mlipo, rudini nyuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakati ulikuwepo ni wakati wa shekhe wa kata. Huu ugeni mimi si wa kwangu, ni ugeni wa shekhe wa kata, na mkabidhi maiki aweze kuendelea. Sheikh Barutu, sheikh wa kata, naomba endelea na ratiba yako. Asante. Naomba kina karibu na wageni walipo. Turudi nyuma. Tuheshimuni jamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bil-Islam, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu tuliohudhuria katika jambo hili tukufu, jambo kubwa, awali ya yote ningependezewa wale wanaume wote ambao wamesimama kule, jamvi linaonyesha hilo bado lina nafasi. Watu wakikaa basi hadhara itakuwa inapendeza zaidi. Ndugu zangu, bila kuchelewesha muda, nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika wilaya ya Lushoto, tarafa ya Umba, kata ya Mng'aro, kijiji cha Mng'aro na kitongoji cha Majengo A. Karibuni sana. Na pia niwaombe tushirikiane tangu mwanzo wa jambo hili mpaka mwisho wake. Na sisi pia huo mwisho wake hatutakuwa na cha kuwalipa, ila malipo yenu yatakuwa ni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kama nilivyozungumza kwamba kubwa kabisa lililotuleta hapa ni jambo zima la ndoa. Kwa hivyo bila kuchelewa, ratiba itaanza sasa hivi.
Ndio Sheikh, tuendelee.
Naam. Nirudie tena kuwakaribisha na kuwakaribisha zaidi, na kwamba niseme tu kwamba kubwa kabisa ambalo limetukusanyisha hapa ni jambo la ndoa, na niwafahamishe kwamba binti wetu huyu anaolewa na Sharifu.
Mashallah.
Anaolewa na Sharifu.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo leo mji huu umejaa nuru za Waislamu, lakini pia umejaa nuru za masharifu.
Tushtakie tembo.
Na naamini ujio wao wa masharifu hapa, basi yale yote ambayo ni maudhi kwetu, ambayo yanatusibu, basi kwa baraka za watu hawa, basi Mwenyezi Mungu ataziondosha.
Tosha. Amin. Amin.
Ndugu zangu, baada ya kuyazungumza hayo, niseme tu kwamba kitakachokuwa kimeendelea sasa hivi moja kwa moja ni jambo zima la ndoa. Itawekwa Fatiha, baada ya hapo hutuba itasomwa, na baada ya hutuba basi mfungishaji ambaye ndiye wali wa jambo hili, ambaye ni baba mzazi wa mtoto wa kike, basi yeye atahusika. Na baada ya hilo basi mashehe hapa ni wengi, masharifu ni wengi, yule ambaye atachaguliwa basi ataweza kutuzungumzisha kile ambacho Mwenyezi Mungu atamwezesha. Kwa hivyo mimi sasa nitafute yule mkubwa wetu basi atuwekee Fatiha, na wakati huo huo jambo la ndoa la hutuba litafuata. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh na Mabosho, masharifu wamekuja kwenye mji huu, usisahau.
Naam, tuwekewe Fatiha na Sharifu. Sharifu, tafadhali.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Amin.
اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Mikono juu jamani, mikono, mikono. Amin. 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 Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kupata dua hiyo ya kutoka kwa Sharif Muhsin, kitakachoendelea hapa ni hutuba ya ndoa, na nimuombe tena Sharif Muhsin. Naam Sheikh. Naam, basi khairi inshallah. Sharifu ameniashiria mahala pengine inshallah, basi ni baraka zinaendelea, ni katika khairi. Tafadhali. Naam.
Huyu bwana ndio mwalimu wake huyu bwana harusi.
Naam Sheikh.
Kwa hiyo pia na mashairi kama hili ndio maboni yake, na pia tumekosea pia hata ndoa pia inshallah afungie sababu wanafunzi wake inshallah.
Aha. Aha. Basi khairi, nafahamishwa hapa kwamba huyu msoma hutuba pia ni mwalimu wake huyo bwana harusi huyo. Kwa hivyo limeingia mahala pake kabisa, na pia huzuiliwi na jambo jingine inshallah. Tafadhali.
الحمد لله، الحمد لله المحمود بنعمته، المعبود بقدرته، المطاع بسلطانه، المرهوب من عذابه وسطوته، النافذ أمره في أرضه وسمائه، الذي خلق الخلق بقدرته وصيرهم بأحكامه ومشيئته، وجعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا، وشد به الأنام وأكرم به الأرحام. فقال عز من قائل: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب، يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد بالعذاب الأليم عليه. فقال تعالى في تحريمه والنهي عنه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في الأمر بتقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين.
Amin.
اللهم اجعلنا من الفائزين.
Amin.
اللهم اجعلنا من الفائزين.
Amin.
النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال صلى الله عليه وسلم مخاطبا لشباب: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. قولوا جميعا: استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. هاي
Mwambie bwana akufungishie mwanao ndoa yake.
ndio babaki binti.
Ehe, mwambie akufungishie ndoa ya mwanao.
Hatune pale basi. Wacha tufanye kitarimu. Naomba tuwe makini, nitaka kuifungisha ndoa kitarimu. Pengine labda haijatokea, pengine tangu uzaliwe hujaona sampuli hiyo, lakini ndio Alhabib Omar anavyofungisha ndoa katika wakala, na ndio mwanangu pia mimi alimfungisha ndoa namna hiyo. Kwa hiyo mtaiona, msistaajabu, mbona mmapia leo, mbona yako hivi? Naam, bismillah, njoo bwana, shikana mkono na wewe, kaa chini. Haya, inua mikono yenu, na mimi nitaweka mkono wangu juu. Tusaidiane speaker jamani, mmoja ashike speaker. Haya, sema bwana.
Haya.
Hashim Sharif Barakat,
Hashim Sharif
na kuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikamane kwa wema na likitokea lingine ni kwa wema, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikamane kwa wema na likitokea lingine ni kwa wema.
na kuozesha kama mlivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikamane kwa wema tokea kwa wema.
Hashim Sharif Barakat, nimekuozesha binti yangu nani
Hashim Sharif Barakat, na kuozesha binti yangu Fadhila Ali Omari kwa mahali mliokubaliana nayo.
kwa mahari na
Nimekubali kumuoa Fadhila binti Omar kwa mahari tuliyokubaliana.
Hashim binti Hashim bin Barakat, na kuoza binti wangu na kuozesha binti wangu Fadhila Ali Omari kwa mahali mliokubaliana nayo.
Sharif Barakat, nimekuozesha
Nimekubali kumuoa Fadhila binti Omar kwa mahari tuliyokubaliana.
Hashimu binti Sharifu Barakat, na kuozesha, nimekuozesha binti wangu Fadhila Ali Omari kwa mahali mliokubaliana nayo.
Sharif Barakat, nimekuozesha, nimekuozesha.
Nimekubali kumuoa Fadhila binti Omar kwa mahari tuliyokubaliana.
Haya, Mungu atilie baraka inshallah katika ndoa yenu, masikizano mema na kizazi chema. Wa ila hadarati nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha.
Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
Amin.
Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Amin. Amin.
اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. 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 Amin.
اجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shebaruti, ratiba bado unayo? Shebaruti, ratiba yako bado unayo?
Naam. Aha. Basi kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, ndoa ndio kama hivyo imekushafungwa. Sasa kwa nafasi hii ya kumsimamisha mzungumzaji, mimi nimpe maiki hizi shekhe wangu Shekhe Muhammad Hamis, yeye aweze kuchukua jukumu la kumsimamisha mzungumzaji. Kwa hivyo Shekhe Muhammad Hamis, tafadhali. Pia shekhe ana mashairi ya bwana harusi huyo.
Sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza tutulieni. Kwanza tunaomba ukimya, watu watulie. Tunaomba utulivu kwanza. Tunaomba utulivu. Ndugu zangu tuliohudhuria katika jambo hili, ndugu zangu wenyeji wa Mng'aro, tuliacha kuzungumza kwanza, kutoa taarifa ya wageni waliokuja ili jambo hili liende kwanza la kufungishwa ndoa. Lakini ndugu zangu, niwaambie kwamba tumepokea ugeni mkubwa tusioutarajia. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu hapa, hawa wenyeji hapa, mbona hatukupewa taarifa kwamba ugeni ujao ni huu? Kwa hiyo ndugu zangu wa Mng'aro, tunao ugeni mkubwa, ugeni mkubwa wa masharifu, ugeni mkubwa wa wanawavyuoni. Leo wapo katika ardhi hii ya Mng'aro. Sisi tunaowajua hapa tupata tabu. Asiyewajua hawezi kupata tabu, lakini sisi tuwajuao tupata tabu kwamba hawa vipi hawa itakuwa hawa, lakini basi ndio washakuwa. Sasa nafasi inayofuata nafasi ya mazungumzo. Kutokana na ukubwa wa watu hawa, sisi pia hatuwezi kusema fulani azungumze. Nafasi hii tuachia kwao wazungumze, hatumjui nani atakayezungumza. Yupo shekhe wetu hapo, Sheikh Said Ali Hassan yupo, yupo ndugu yangu pale Muhammad bin Said wa Chagulani yupo, yupo pale ndugu yangu pale Sharif Ibn Muhsin yuko pale. Sasa wenyewe watajua nani ambaye atazungumza na hadhara hii. Tunaomba mtupe kalima inshallah. Mailiki hii mnielekeze nipeleke wapi? Unaona habari hiyo?
Sisi hatuja kuzoea lakini
Amalize ile mashairi, akishamaliza mashairi.
Inshallah.
sasa kuzishika zote hizo ni kazi nayo. Si kazi ndogo. Nipe moja.
Moja. Hii hapa.
Kuna shairi maalum anze nalo.
Ataendelea huyu. Baada ya shairi afu ndo mazungumzo. Haya. Ndio shairi lako alafu ndo mazungumzo.
Haya. Mshikilie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da. Spika zenyewe zikisema zina fujo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu ma ba'd. Wa kushukuriwa kwanza kabisa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa ukarimu wake ametaka tuhudhurie katika hili jambo la kheri ambalo tukiangalia sote hapa tuna furaha na sote tuna bashasha kwa sababu tumekuja katika jambo la kheri, jambo ambalo kwamba lapendekeza sana katika Uislamu na hasa kwa mabarobaro. Baada ya kumshukuru Mola Subhana, nimshukuru ndugu yetu, kipenzi chetu, rafiki yetu mkubwa anaotupenda kwa ajili ya Mungu na sisi tunayempenda kwa ajili ya Mungu, ambaye yeye pia ndiyo sababu ya sisi kufika hapa, Sheikh Sadiq Hussein. Ni mtu ambao kwamba mkubwa sana kwetu na mahala kwingi kwa kheri tutafika kwa sababu yake, na leo tumefika hapa paitwaje? Basi tumekuja kuchukua mng'aro inshallah. Na sisi gavana wetu kule Malindi pia aitwa Mng'aro. Gavana wetu Malindi aitwa Mng'aro, na sisi tumekuja Mng'aro. Kwa hiyo tumekuja kuchukua nini? Mng'aro, miangaza yani, si ndio? Kwa hiyo Sheikh Sadiq Hussein ambaye sadiqun lahu, ana sadaka katika nyoyo za watu wengi, nyoyo za watu wa ilmu, nyoyo za masharifu, nyoyo za waja wema. Na tumemwona amekuja, akija tu ameingia kwenye zafa kwa nishati kweli kweli, kuonyesha kwamba jambo ni lake kabisa. Mwenyezi Mungu ambarikie, ampe siha na afya na umri mrefu, tuzidi kutamata na yeye na tuzidi kushikamana na yeye katika mambo ya kimungu insha Allah. Baada ya hayo, bana harusi mimi ni mwalimu wake Hashim Sharif Barakat alikuja kwangu Gongoni katika Markazul Ikhlas, akasoma kwa kula adabu, akasoma kwa kula heshima, akasoma kwa kula umakinifu na utulivu, mpaka akamaliza masomo katika markazi yetu na tukampa shahada. Leo tumekuja katika harusi ya mwanafunzi wetu, kijana chetu ambaye kwamba tumemsomesha na ametutumikia kipindi chake, na haijatokea, hatujui kama itatokea, haijatokea. Ilikuwa hakuna mlango madarasa ila atashika nyundo arekebishe ulioharibika, hakuna dirisha lenye matatizo ila atasimama, hakuna chochote. Yani ilikuwa yeye kama kuna jambo lolote la kimadarasa lahitajia marekebisho atasimama lirekebishe. Kabla yake hakukuwa na mfano wake, na tangu aondoke hajapatikana mfano wake. Twaomba pengine kama Mola kwa ukarimu wake tusikize, tupate kijana kama yeye ambaye amesimama kwa kuishughulikia madarasa na kurekebisha chochote ambacho kwamba chahitajia marekebisho kwa ujuzi aliokuwa nao na alioupata alipokuwa irshadi kule Lushoto. Kwa hali kama hiyo, nimeona nisije kwenye harusi tu, nije na nimvishe koja. Mmeona pale amevishwa koja, sisi tuita koja, pengine lugha zikipishana mnisamehe, na kama wataka lugha zisipishane nipeni kijana, niozesheni binti ya Kisambaa atanifundisha lugha. Siku nyingine nitatoa hotuba Kisambaa hapa, kweli itakuwa sina shida, pengine inaweza kuwa koja, lakini huku maana yake ni mingine, si ndio? Kwa hiyo kama tutakosana lugha msinichukulie, sababu Kiswahili saa nyingine hupishana. Nimeona kwamba kijana huyu kwa heshima yake aliyokuwa nayo na sisi na adabu yake, tusije tu kwenye harusi, tuje tumvishe koja kama alivyovishwa koja la masmini lile, basi na mimi nimvishe koja la mashairi. Kisha hapa baada ya kumaliza mashairi kuna kishali hiki special kutoka kwa anayempenda, ili iwe ni ukumbusho kutoka kwa anayempenda, kisha utajaza mwenyewe na apendwa ni wote sasa huyu, ili iwe ni furaha kwake na ukumbusho wa daima insha Allahu taala. Siku moja nilikwenda sehemu fulani ya Usambahani kumwozesha mmoja katika wanafunzi wangu, na ikawa safari ni ndefu, na tukapambana na milima na mashimo na mabonde. Ule kijana aliponiona maskini, kwanza alinipiga makamama akalia, anambia ustadhi, nimekusumbua, umekuja huku shida. Nikamwambia la, huku nisumbua, nimekuja nina furaha. Basi nikamwandikia kasida, nikamwambia ba'udtum faji'ina Walwidadu rikabuna walaulahu mamtaddat ilaikum riqabuna. Ba'udtum, mumeishi mbali, fajina, na sisi tumekuja. Walwidadu, mapenzi, rikabuna, ndio kipando tulichopanda. Mumekaa mbali na sisi tumekuja hivyo hivyo, na kipando tulichopanda ni kipando cha mapenzi. Ba'udtum fajina, mumekuwa mbali tumekuja. Walwidadu rikabuna, na mapenzi ndiyo kipando chetu. Walaulahu, lau si mapenzi, mamtaddat ilaikum riqabuna, shingo zetu zisingelielekea upande wenu, yani tusingelikuja lau si mapenzi, lakini kwa sababu ya mapenzi tumekuja. Na vile vile namwambia kijana huyu bwana harusi wetu Hashim Barakati. Hashim ana furaha ambazo kwamba hazifasiriki. Namuona baba yake hapa Sharifu Hashim na yeye Sharif Barakati, na sote tuna furaha. Namwambia kama nilivyomwambia yule, kisha ndio niunganishe na mashairi yake. Namwambia hivi: ba'udtum fajina walwidadu rikabuna walaulahu mamtaddat ilaikum riqabuna, mumekuwa mbali tumekuja, na kipando tulichopanda ni cha mapenzi ya kuwapenda, na lau si mapenzi tusingelikuja huku kwa dhurufu tulizokuwa nazo na mambo tuliyokuwa nayo. Nimeandika mashairi kwa haraka haraka kumshughulikia bwana harusi huyu na kumvisha koja hili. Nikamwambia hivi: ya Hashimun khudh baqata al-ash'ari wafrah biha warqus bikulli fakhari. Ya Hashimun khudh baqata al-ash'ari wafrah biha warqus bikulli fakharin. Ya Hashimun shi'ri ilayka ka'annahu tayru al-hana'i wa bulbulu al-ashari. Ya Hashimun shi'ri ilayka ka'annahu tayru al-hana'i wa bulbulu al-ashari. Uhdi li'ursika Hashimun ma qad hala nadhman yulahi baqata al-azhari. Ursun bihi shahida al-anamu jamalahu wa ata ilayhi nukhbatu al-akhyari. Ursun bihi shahida al-anamu jamalahu wa ata ilayhi nukhbatu al-akhyari. Ursun bihi ghanna as-sabahu wa layluhu sa'atuhu fi an-nuri kal-aqmari. Ursun bihi ghanna as-sabahu wa layluhu sa'atuhu fi an-nuri kal-aqmari. Ursun atayna shahidina thimarahu ursul kirami sulalatul athhari. Ursun atayna shahidina thimarahu ursul kirami sulalatul athhari. Ursun ji'na, ursun bihi ji'na wa qad ba'uda al-masa fatwartakabna shiddata al-asfari. Nizifasiri au zatosha kweli? Nasema hivi kwa haraka haraka: ya Hashim, e Hashim, e bwana harusi wetu Hashim, khudh baqata al-ash'ari, chukua mkusanyiko au maua ya shairi, shairi ambazo kwamba ni kama mfano wa maua. Wafraha biha, na furahi kwa shairi hizo, warqus, na ucheze, bikulli fakharin, kwa kila fakhari. Leo nitaonekana mapesa hapa, kumbe mng'aro ndio mambo yenu haya, ilikuwa sijui. Mungu awabariki. Ya Hashimun shi'ri ila oho, ngoja kwanza usije. Ya Hashimun shi'ri ilaika kaannahu tayru lhanai wa bulbulu lashari. Hashim, shairi zangu nilizokuandikia ni ule ndege ambao kwamba aimba kwa furaha, kwa sauti iliyokuwa nzuri, tena wakati wa alfajiri hule, sauti ya kufikia kwa uzuri, bulbulul ashari. Uhdi liursika Hashimun ma qad hala, na kupahadia Hashim shairi ambazo kwamba ni nzuri, yulahi baqata alazhari, zenye kufanana na sinia iliyojazwa maua yaliyokuwa mazuri ya kupendeza. Ursun bihi shahida alanamu jamalahu, harusi ambayo kwamba Watu wote wameshuhudia uzuri wake. Wa ata ilaihi nukhbatul akhyari, na wale wabora wamehudhuria katika harusi kama hii. Kama Sheikh alivyotuambia, hatukujua kama kutakuwa na watu sampuli hii, wamekuja kwa ajili yako Hashim. Ursun bihi ghanna sabahu wa lailuhu, harusi ambayo kwamba asubuhi ina furaha na usiku pia una furaha. Saatuhu fi nuri, saa zake katika nuru harusi hii, kal aqmari, ni kama mfano wa mwezi, zina mwangaza kama mfano wa mwezi. Ursun ataina, harusi hii tumekuja, shahidina thimarahu, ili tushuhudie matunda yake. Ursul kirami, harusi watukufu. Sulalatul athari, kizazi cha watukufu. Taban kama mlivyosikia, huo ni Hashim wa Sharifu Barakati. Hawa ni masharifu, ni damu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kizazi ambacho kwamba ni chema. Tumekuja katika harusi kama hiyo eh? Ursun ataina, harusi tumekuja, shahidina thimarahu, ila hali ya kushuhudia matunda yake. Ursul kiram, harusi ya watukufu. Sulalatil athari, kizazi cha watu waliokuwa safi matahara, ahlu baiti nabii, masharifu eh? Ursun bihi jina, harusi hii tumekuja. Waqad bauda almasafa, na masafa amekuwa mbali. Wartakabna shiddata alasfari, na safari uzito wake, lakini pia tumekuja kuishuhudia harusi kama hii, kumwombea kijana chetu, Mungu ambarikie kwa kizazi chema, tangamano lema na maisha yaliokuwa mazuri, awatilie baraka yeye na ahali yake, na Mwenyezi Mungu ni karimu, na haya tunamuomba atatujibu. Ningelikuomba Hashim, hata kama mwanafunzi wangu, lakini kwa kula adabu na unyenyekevu usimame ili nikupe zawadi itokayo kwa mmoja katika wanaokupenda, na lazima nimtaje.
Vigeregere jamani, wanapenda kutosha kabisa. Mashaallah,
Hii bana ni zawadi kutoka kwa wanaompenda huyu kijana. Pengine labda ningesema nampenda nyote mtafikiria ni mimi ha? Mimi nampenda, ni mwanafunzi wangu na amenitumikia sana, lakini mzee wetu kipenzi cha wengi, umeelewa? Mzee wetu kipenzi cha wengi Sheikh Sadiq Hussein amesema mashairi ukimaliza naomba umvishe bwana harusi. Mwenye Sheikh Muhammad, hebu tusimameni tumvisheni pamoja bwana.
inshallah.
Njoni, njoni, njoni.
Waambia tusimame kwa heshima na taadhima, tusimame wote.
Njoni bwana tumvisheni pamoja. Sheikh Sadiq, njoo na wewe bwana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar,
La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Shukran, shukran. Ustadh, naomba na mimi kama ulivyoweza kutoa zawadi kubwa kumpatia bwana harusi, unipe na mimi ruhusa na zawadi ndogo.
Naam. Naam.
Wewe zawadi zako ni zikubwa, mimi ni zawadi ndogo ambayo kwamba nimependa na mimi nishiriki katika harusi kama hii, na nimemletea kutoka Mombasa ili iwe ni uanzilishi wa maisha yake kwa uzuri insha Allah, iwe ni baraka katika nyumba yake yeye na mke wake.
Mungu aibariki.
Na insha Allah mimi pia nimefurahi sana kwa kuwa umetualika na tumeitika na tuko nyuma ya shekhe lako ustadhi wetu Ustadh Said Ali Hassan. Tumefuatana katika msafara huu ili kusudi kukuonesha kuwa sisi sote twakujali, sisi sote twakupenda. Inshallah Mwenyezi Mungu ayazidishe mapenzi yetu, na mapenzi haya yawe ndiyo sababu ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mapenzi haya ndiyo sababu ya kuwa pamoja na vipenzi wa watu wote naye Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi kesho peponi.
Amin. Allahumma salli wa sallim.
Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mtapenda Sharif Barakati ndo ampatie Sharif Barakati.
Barakallahu.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Jamani, tukaeni inshallah. Wenyewe.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Wamnangege. Bado ratiba ni shekhe mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyosemekana kwamba tumekuwa na ugeni mkubwa, ila kwa nafasi yangu sasa kuna watu wawili nitawaombeni radhi kwamba watasimama japo kwa kusalimia. Watasimama hao japo kwa kutoa salamu, litakuwa ni jambo zuri sana. Wa kwanza ni shemeji yangu hapa ambaye ni Sharif Alawi bin Sharif Ahmad Barakati. Nitamuomba, simtaki asimame, namuomba asimame ili japo atoe salamu. Baada ya hapo nitakuombeni uvumilivu wenu. Pia kuna mjomba wa bwana harusi azaliwae, baba yake anazaliwa, yani mama yake, mjomba wake anazaliwa na mama yake. Kwa hiyo naye atasimama ili atusalimu. Naomba mniwie radhi kwa hao watu niliowasimamisha kwa mapenzi makubwa nao. Sharif Alawi bin Sharif Ahmad Barakati, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Angekuwa amenitaka rai mwanzoni, ningemuomba nisitoe salamu mimi, badala yake atoe mkubwa wetu Said Barakati. Sisi wote tunamtii yeye, na yeye ndiye alikuwa na haki zaidi ya kutoa salamu. Kwa hiyo najua ni mapenzi, lakini angekuwa na haki zaidi ya kutoa salamu kuliko mimi. Basi nataka niseme hayo, yeye ndio mkubwa wetu, yeye ndio kiongozi wetu, yeye ndio anatuongoza sisi wote. Kwa hiyo ndio alikuwa na haki ya kila jambo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Baada ya hapo nimuombe sasa ule mjomba aweze kusimama naye tumfahamu na aweze kutoa salamu. Sharif Abdallah, Sharif Abdallah, tafadhali Sharif Abdallah. Huyo ndio mjomba wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni mjomba wake Hashim, kwa jina naitwa Abdullah Hashim Al-Hussein, lakini vile vile yuko kaka yetu mkubwa ambaye ametoka Mombasa. Yeye nafikiri ni vizuri pia akasimama watu wakamfahamu, ndio mara kwanza kufika katika maeneo haya. Salmu Hashim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Salim Hashim Alwi, ni kaka yao mkubwa kina Abdallah, na makazi yangu ni Mombasa. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, ndugu zangu, jambo letu limefikia hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza vizuri na mpaka hapa tulipofikia bado tunakwenda vizuri. Kwa hiyo ratiba inayofuata sasa hivi ni wale ambao wanaandaa riziki ya wageni wetu basi waweze kuiandaa, maana wanatoka mbali, tunaweza tukamsimamisha mtu mwisho akashindwa kuzungumza, maana pilau pia nasikia anukia anukia, kwa hiyo mtu atashindwa kuzungumza. Kwa hiyo nafasi iliyopo ni hiyo. Naam,
Kuna Muhammad Said lazima ange mawaidha inshallah. Tumetoka mbali sana. Muhammad Said.
Basi jamani. Haya. Nimeombwa tena nimsimamishe Muhammad Said. Sheikh Muhammad Said. Yeye anatoka mbali mno. Kwa Kwa hivyo mimi mwenyewe pia simjui, lakini nitashukuru sana na nitafurahi kumfahamu. Sheikh Muhammad bin Said, tafadhali. Mashaallah. Jamani, ni katika faida.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nadhani kazi niliyosimamishiwa ni kutoa salamu tu, kama ni kuzungumza nimekukwepa mapema. Kwa hiyo kama ambao hawajanifahamu wanifahamu tu.
Patie yule Sharif Ahmad Muhsin Badawi naye amalizie yule mwenye kile ambalo mweupe kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, nimeombwa na hadhara hii yote kwamba Sharif Muhsin aweze kumalizia kabisa. Sharif Muhsin, tafadhali. Ni ombi maalum.
Nimekataa kuzungumza kwa sababu protokoli haikubali kabisa. Baada kiongozi wa msafara huu ustadhi wetu shekhe letu Said Ali Hassan kuongea, lakini ameniambia niombe dua, na mimi nitatoa mashairi mawili matatu ya dua kumwombea Mungu mwanafunzi wetu Said Hashim bin Sharif Barakat. Sote twaifurahia harusi twashangilia, sote twaifurahia harusi twashangilia, kwa baraka za Nabia Mola tatuafikia, sote twaifurahia harusi twashangilia, sote twaifurahia harusi twashangilia, kwa baraka za Nabia, Nabia Mola tatuafikia, kwa baraka za Nabia, Nabia Mola tatuafikia, furaha zimetwenea, sote tulohudhuria. Au hamujafurahi? Furaha imetwenea, sote tulohudhuria, mambo mazuri ni haya, ni haya, harusi kuitikia. Mambo mazuri ni haya, ni haya, harusi kuitikia. Twawapa yetu pongezi. Twawapa nini? Twampatia pongezi. Twawapa yetu pongezi, yazidi yenu mapenzi, na kilo chema kizazi kizazi, Mola tawajalia, na kilo chema kizazi kizazi, Mola tawajalia. Mwisho sala na salamu zimshukie Hashimu, mwisho sala na salamu zimshukie Hashimu, na alize akiramu kiramu, sahaba na mawalia, Na alize akramu kiramu sahaba na mawalia. Nabiyukum sallu alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Naam. Qiyam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim. Asad, Ustadh Asad, soma walamma tamma.
Naomba wapiga dufu waandaliwe. Acheni.
الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلالأ سناه.
Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam
عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي. عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا يا رسول الله. يا وجه سروري يا حبيب سلام عليك يا رسول الله. ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد. ربي فاغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد. ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام. ربي واغفر لي ذنوبي واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. ربي واغفر لي ذنوبي واكرم الأرواح منا من صلاة من لقاء خير الأنام. يا الله وابلغ المختار عنا من صلاة والسلام.
Ya Allah.
Vigelegele jamani. Mshawahi kushuhudia shekhe wa kata akipiga dufu? Sasa mshuhudieni shekhe wa kata akapiga dufu. Mtaalamu vizuri sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, sasa tuko mwisho kabisa wa jambo letu, ila tunaye hapa katibu wetu wa wilaya. Kwa hivyo Sheikh Muhammad bin Said Baruti naye apate nafasi azungumze, kisha baada ya hapo basi dua ambayo Sharifu aliikatisha itaendelea. Sharifu alikatisha ile dua itaendelea kutoka kule kule kwa Sharifu. Tafadhali.
Assalamu alaikum. Sina maneno, ila Saidi, naomba kidogo nizungumzie fahari nilizokuwa nazo mbili kwa ajili ya Hashim. Fahari ya kwanza, inawezekana alibahatika hapa kushuhudia ndoa ya mamie, mimi niko peke yangu hapa Habib Barakat. Hiyo ndio fahari ya kwanza niliyokuwa nayo, nilishuhudia ndoa ya mama yake, alafu leo nashuhudia ndoa yake binafsi. Kwa ni hayo tu Sheikh. Assalamu alaikum.
Sharifu anaendelea na ile dua ambayo ilikuwa
Shekhe Tembo, Shekhe Tembo na Magosho.
mashaallah. Basi inshallah mimi nimepata maelekezo.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
اللهم يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد، ارفع عنا كل تعب شديد، واكفنا من الحد والحديد والمرض الشديد والجيش العديد، وجلنا نورا من نورك وعزا من عزك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك وعطاء من عطائك وإراسة من إراستك وتأييدا من تأييدك يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام. نسألك اللهم أن تكفينا من شر كل ذي شر، إنك أنت الله الخالق الأكبر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Naam, Waislamu tunashukuru. Kwa hivyo ratiba hii sasa tunaitoa nje ya eneo hili hapa la mimbar, iendelee kwa upande mwingine. Sheikh Omar,
Naam.
tunasubiri maelekezo kwamba tuamshe Masharifu na wengine kwa kuelekeza wapi?
Amin. Asante. Kama mwenyeji wao pale pale walipokuwepo tunawapeleka pale pale.
Na bwana harusi anaingia ndani hapo. Kwa hivyo bwana harusi,
Bwana harusi anaingia ndani, ila wewe na wenyeji wako na wageni wako pale pale.
Inshallah bwana harusi na wale wenzake wale makungu wake wanatakana pale ndani kwenye bwana harusi.
naam. Sasa
Sawa inshallah.
Tunaomba njia,
bwana harusi, sasa tukuombe uamke ili jamani njia.
tunaomba njia.